Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba unanioneje? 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 Katika maisha ni vema wakati mwingine kukaa na marafiki zako na kuwaruhusu wakuchambue. Katika maisha ni vema wakati mwingine kukaa na marafiki zako na kuwaruhusu wakuchambue. Waulize mnanioneje? Waulize mnanioneje? Na uwe tayari kuwasikiliza na kufanyia kazi maeneo ambayo hauko vizuri. Ni kweli kabisa hakuna mtu ambaye anaweza ukajifahamu 100%. Wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba uko vizuri, kumbe hauko vizuri. Wakati mwingine unaweza kujiona kwamba wewe uko vizuri, kumbe hauko vizuri. Kwa kuna wakati ambapo udhaifu wetu watu wengine wataufahamu, lakini wewe inawezekana usiofahamu. Usiofahamu udhaifu. Kwa ni vema wakati mwingine kaa na marafiki zako, na ninapozungumzia marafiki zako, nazungumzia marafiki zako ambao wanakutakia mema. Sio marafiki ambao hawakutaki. Nazungumzia marafiki zako ambao kweli kabisa ni marafiki zako. Wanatamani upige hatua, wanatamani ufike mahali pazuri. Marafiki zako wa kweli. Ni vema wakati mwingine ukakaa na marafiki zako, ukajiuliza, ukawaruhusu wakuchambue. Waulize mnanioneje? Na uwe tayari kuwasikiliza. Uwe tayari kuwasikiliza na kufanyia kazi maneno ambayo hauko, maeneo ambayo hauko vizuri. Na kwa nini hili jambo ni la muhimu? Hili jambo ni la muhimu kwa sababu hakuna mtu anayejifahamu 100%. Kuna watu wengi, kuna wakati ambapo unaweza ukajifikiri uko vizuri, mambo unayofanya ni mazuri, kumbe kuna unawakwaza watu wengine. Kwa udhaifu wetu wakati mwingine unaweza kujua udhaifu wako, unaweza kujua kwa kusikiliza watu wengine jinsi wanavyokuona. Sasa tatizo la watu wengi hawako tayari kuambiwa udhaifu wao. Hilo ndio tatizo, kwa sababu ya roho ya kiburi ambayo inatenda kazi ndani yao. Kwa sababu watu wenye kiburi hawapendi kuambiwa mapungufu yao. Watu wenye kiburi hawapendi kuambiwa udhaifu wao. Hawapendi kuambiwa udhaifu wao. Kwa hiyo ndio changamoto kwa watu wengi sana. Kwa watu wengi sana. Lakini nazungumzia yule mtu ambaye anataka kupiga hatua, yule mtu ambaye anataka kujiboresha kila siku, kuboresha kila siku ili awe mtu mzuri, ili awe mtu mzuri. Huyu mtu wa namna hiyo ni vyema wakati mwingine kaa na marafiki zako, kaa na marafiki zako, waruhusu wakuchambue na uwe tayari kuwasikiliza, uwe tayari kuwasikiliza. Maadamu unawaamini kwamba kweli ni marafiki zako, ni kweli ni marafiki zako ambao hawapendi pia uharibikiwe, uwe tayari kuwasikiliza, kusikiliza yale wanayokuambia, yale wanayokuambia. Mtu yeyote mwenye kiburi hayuko tayari kukosolewa, hayuko tayari kuambiwa udhaifu wake, hayuko tayari kuambiwa mapungufu yake. Sasa kuiona wewe ni mtu wa namna hiyo, ujue kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Roho ya kiburi inakutafuna taratibu, kwa sababu hakuna namna ambavyo wewe unaweza kupiga hatua kama na roho ya kiburi. Kwa sababu mwenye roho ya kiburi anaona watu wengine wote wana matatizo, wana matatizo kama hasa hawakubaliani na yeye, kwa sababu chochote ambacho anafikiri yeye, anafikiri ndio sahihi, anafikiri ndio sahihi, anafikiri ndio sahihi. Kwa mtu yote mwenye kiburi, najua hayuko tayari kukosolewa, hayuko tayari kuambiwa udhaifu wake, hayupo tayari kuambiwa mapungufu yake. Kumbuka jinsi unavyojiona ni tofauti na jinsi watu wengine wanavyokuona. Jinsi wewe unavyojiona ni tofauti na watu wengine wanavyokuona. Wewe unaweza ukajiona kwamba ni mzuri, kumbe watu wanakuona wewe kwamba wewe ni ovyo. Wewe ni ovyo. Na ndio maana nasema kwamba wakati mwingine ruhusu marafiki wakuchambue, ruhusu marafiki waweze kuanika mapungufu yako, waweze kuweka wazi udhaifu wako, udhaifu wako. Mithali 16:2, Mithali 16:2, Mithali 16:2, Mithali 16:2 nasema hivi: Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Narudia tena, Mithali 16:2. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Kwa kumbuka maandiko ya angalia maandiko yanasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Hizo njia ambazo mtu anaziona kwamba ni safi machoni pake, inawezekana kabisa sio kwamba kuna watu wengine wanaziona kwamba njia zake ni safi, ni safi, ni safi. Kumbuka kwamba nimesema kwamba jinsi unavyojiona sivyo watu wanavyokuona. Unaweza ukajiona kwamba wewe uko safi, unaweza ukaona kwamba njia zako ziko safi, kumbe wenzako wanakuona kabisa unapotea, wenzako wanakuona kabisa wewe hauko vizuri, wenzako wakaona kabisa wewe una mapungufu, una mapungufu. Sasa namna ya kupona ni kuwaruhusu watu wakuchambue, ni kuwaruhusu watu wa kweli, marafiki zako, sizungumzii kila mtu, marafiki zako ambao wanakutakia mema, ambao wanakutakia mema, ambao wanakutakia mema. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Kumbuka maandiko yanasema machoni pake mwenyewe, sio machoni pake mwenyewe na machoni pa watu wengine. Kwamba wewe unaweza kujiona kwamba uko safi, kumbe watu wanakuona wewe hauko safi. Wewe unaweza kujiona kwamba uko vizuri, kumbe watu wanakuona kwamba uko vizuri. Kwa hiyo kuna wakati inabidi uwe tayari kuruhusu watu wengine wakuchambue, watu wengine wakuelezee, waweke wazi mapungufu yako, waweke wazi hata uzuri wako pia, hata uzuri wako pia. Kwa hiyo njia zako unaweza ukaziona kwamba ni safi machoni pako, lakini machoni pa watu wengine sio safi. Mimi inawezekana kabisa nijione kwamba niko vizuri, lakini kumbe watu wananiona kwamba mimi nina mapungufu. Mimi wananiona kwamba mimi njia zangu sio safi. Unaweza kujiona uko vizuri machoni pako mwenyewe, lakini kumbe hauko vizuri hata kidogo. Hauko vizuri hata kidogo. Na ndio maana ni muhimu kujua watu wengine wanakuonaje. Ni muhimu kujua watu wengine wanakuonaje. Ni muhimu kujua marafiki wanakuonaje. Nasisitiza tena, ninapozungumzia marafiki, nazungumzia marafiki sio waigizaji, marafiki zako kabisa ambao unatambua kabisa huyu kweli ni rafiki yangu, ambao naweza kumshirikisha mambo yangu, na yeye akiniambia jambo wala haigizi wala sio mnafiki, wala sio mnafiki, ambao wako wachache. Na ndio maana Biblia inasema kwamba afanyaye urafiki na watu wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, kwa sababu marafiki wa kweli ni wachache sana. Nazungumzia kwamba marafiki wale wa kweli ambao wako tayari kukusaidia maeneo ambayo hauko vizuri. Hauko vizuri. Unaweza usijue mapungufu yako, lakini rafiki zako wanaweza kujua mapungufu yako. Unaweza usijue udhaifu wako, lakini marafiki zako watajua udhaifu wako. Watajua udhaifu wako. Watajua udhaifu wako, lakini na uzuri wako pia wataujua. Wataujua na watakuinspire, kwa sababu ni marafiki, watakuinspire ili uendelee kujiboresha zaidi, ili uendelee kujinoa zaidi. Sasa tatizo la watu wenye kiburi ni kwamba wanajiona wako vizuri, na kama wewe haukubaliani nao, wanafikiri kwamba kuna kitu hakiko sawa kwako. Ndio shida la watu wenye kiburi, kwamba wao wanajiona siku zote wako sahihi. Wao wanajiona siku zote wako sawa. Kama wewe uko kinyume nao, kama wewe haukubaliani nao, wanakuona wewe ndio mwenye matatizo, wanakuona wewe ndio mwenye shida. Ukijiona wewe ni mtu wa namna hiyo, kwamba wewe unajiona wakati wote uko sawa, wakati wote unajiona wewe kwamba uko safi, na wenzako ambao hawakuelewi unaona kwamba wao ndio wenye matatizo, ujue kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Yoyote ambaye anataka watu wakubali tu mawazo yake, wakubali tu jinsi alivyo, kwa sababu anajiona kwamba yeye yuko vizuri, yeye yuko sawa, ujue kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani ya huyo mtu. Ukitaka kuwa vizuri, kubali kuambiwa mapungufu yako. Ukitaka kuwa mzuri zaidi kila siku, ukitaka kuwa mzuri zaidi kila siku, kubali kuambiwa udhaifu wako ili uweze kurekebisha, ili uweze kufanya kazi. Mithali 11:14 asema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa ushauri huja wokovu. Hasa pasipo mashauri taifa huanguka. Kwa ni rahisi wewe kuanguka, ni rahisi wewe kukuwa na mwisho mbaya pasipokuwa na washauri. Lakini anasema panapo katika wingi wa washauri Wingi kwa wingi wa washauri huja wokovu. Tunahitaji washauri, tunahitaji watu wa kuturudisha kwenye mstari, tunahitaji watu ambao watatueleza, watatuonyesha mapungufu yetu. Tunahitaji watu ambao pia watatuonyesha hata uzuri wetu pia. Sio zinazungumzia, sio kwamba kubezi tu kwenye upungufu. Rafiki wa kweli atakuonyesha, atakwambia pia hata eneo ambalo uko vizuri, atakuinspire, lakini pia atakwambia hata eneo lile ambalo hauko vizuri, ili uweze kujirekebisha, ili uweze kulifanyia kazi, ili uweze kufika mbali. Ni vema uwe tayari kuambiwa mapungufu yako. Ni vema uwe tayari kuambiwa mapungufu yako, uwe tayari kushauriwa, uwe tayari kurekebishwa. Kama wewe unataka kufika mbali, kama wewe unataka kila siku kujiboresha, uwe mzuri zaidi, uwe mzuri zaidi, ni vema wakati mwingine waruhusu marafiki zako wakuchambue, waruhusu marafiki zako wakuelezee, waruhusu marafiki zako wakuambie uzuri wako, wakuambie mapungufu yako, wakuambie udhaifu wako. Ni watu wanyenyekevu tu ambao wanakuwa tayari kuambiwa mapungufu yao pamoja na udhaifu wao. Watu wenye kiburi wanapenda tu kuambiwa mazuri yao. Hawaamini kwamba kuna mtu mwingine ambaye yuko sahihi. Wao ndio wanaona kwamba, wanaamini kwamba mtu yoyote ambaye hakubaliani na wao, huyo ana matatizo, kuna kitu kiko sawa kwake. Kuna kitu kiko sawa. Nataka kila mtu akubaliane na yeye, kila mtu akubaliane na mtazamo wake. Sasa hao ni watu wenye kiburi, na roho ya kiburi, Mungu, maandiko yanasema kwamba Mungu apinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapa neema wanyenyekevu. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba unanioneje, kwamba kuna wakati waruhusu marafiki zako wakuchambue, wakuelezee uzuri wako, mapungufu yako, udhaifu wako, na mapungufu atakayokuelezea yafanyie kazi ili uwe mzuri zaidi, ili uwe mzuri zaidi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kumbuka kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukiandika Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukashare mafundisho, unaweza ukalike, unaweza kucomment. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.